Ambapo Nabii Musa alayhi salam alizungumza na Mwenyezi Mungu. Alafu Madain Saleh vile vile tusahau kuzitaja. Mwenyezi Mungu anazungumzia watanhituna minal jibali buyutan farihina, na mnachonga milimani majumba kwa ustadi. Hii aya imezungumzia haya, na Mtume sallallahu alaihi wasallam ameyataja haya mambo yakiwa mbali naye, yakiwa mbali na kabla ya kuyaona. Leo yapo kabisa, watanhituna minal jibali buyutan farihin, kwa ustadi kabisa mnachonga milima kuwa ndio majumba yenu. Qur'ani inasema hivi, na yanayoonekana ayana dhahir shair mbele yetu haya hapa, milima majabali yamechongwa kuwa ni majumba kwa ustadi na ufundi. Mwenyezi Mungu anasema kwa ustadi, ina maana wao hawakuchonga tu, walifanya kazi hii kwa ustadi, kwa ufundi mzuri kabisa. Angalia wewe leo huenda pahala pengine upati kasri nzuri kama hili, lakini angalia wanachonga na zakhrafa na maua mazuri na wanachora farasi sijui kwa ustadi. Leo baada ya maelfu ya miaka, labda mamia ya miaka, bado yanaonekana mazuri namna hii. Katika wakati yaliyochongwa majabali haya yalikuwa mazuri namna gani? Thank you very much. Mkono kwa mkono hadi mkono kwa mkono hadi mkono kwa mkono hadi peponi. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, napenda kukumbusha kwanza nafsi yangu na kuwakumbusha Waislamu. Wa sallallahu wa sallam Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim. Wa tub alayna rabbana innaka antat tawwabur rahim. Allahumma ij'alna mimman faqiha al-Qur'an wa 'amila bih. Allahumma ij'alna mimman faqiha al-Qur'an wa 'amila bih. Allahumma 'allimna min al-Qur'ani ma lam na'lamuhu. Waj'alna na'malu ma fi al-Qur'an mimman lam na'maluhu. Rabbi ighfir warham wa tajawaz 'amma ta'lam. Innaka ta'lamu ma la na'lam. Innaka antal a'azzu al-akram al-wadud al-arham. Rabbana zalamna anfusana wa in lam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Allahumma ij'al ijtima'ana hadha ijtima'an marhuma waj'al tafarruqana min ba'dihi tafarruqan ma'suma. Wala tad'a fina wala ma'ana wala man ya'izzu 'alayna shaqiyyan wala mahruma. Allahumma inna nas'aluka husna al-khatima. Allahumma inna nas'aluka husna al-khatima وأن تجعل آخر كلامنا من الدنيا لا إله إلا الله محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم. اللهم انصر بالقرآن الإسلام والمسلمين وذل الكفر والكافرين واقطع اللهم دابر أعداء الحق أعداء الدين ولا تدع اللهم لهم باقي رب ارحمهما كما ربياني صغيرا. اللهم حسبها الله ونعم الوكيل. حسبنا الله ونعم الوكيل. حسبنا الله ونعم الوكيل. حسبنا الله ونعم الوكيل. اللهم أكفنا بما شئت. اللهم أكفنا بما شئت. اللهم أكفنا بما شئت وكيف شئت. اللهم أكفنا مشاكلنا بما شئت وكيف شئت. اللهم أكفنا شر هذه الحياة بما شئت وكيف شئت. اللهم أكفنا أعداءنا بما شئت وكيف شئت. اللهم أكفنا حسادنا بما شئت وكيف شئت. اللهم أكفنا السحرة والمشعوذين بما شئت وكيف شئت. احفظنا بالإسلام قائمين وبالإسلام قاعدين وبالإسلام راقدين، واحشرنا في زمرة الذين أنعمت عليهم من النبيين والصديقين والشهداء والصالحين وحسن أولئك رفيقا. اللهم ربنا أعز الإسلام والمسلمين وأذل الكفر والكافرين واقطع اللهم دابر أعداء الحق أعداء الدين ولا تدع اللهم لهم من باقية. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. سبحانك اللهم وبحمدك نشهد أن لا إله إلا أنت نستغفرك ونتوب إليك. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Na msinisahau katika dua zenu njema.
يوم تجث كل أمة في دياجير الملمة للسؤال عن المهمة هل أجبتم الرسول؟